Kama nilivyokuambia. Mimi nadhani mazingira yote umeyaona, mipaka inaonekana. Kikubwa zingatia usafi. Hii ni nyumba, basi mtu akija kidogo akute, hata viongozi wa jimboni wakija wakute hapo sawa, tofauti na mwanzo. Ila kitu kimoja nataka nikusisitize. Zingatia. Asije akaja mtu yoyote. Hiyo kauli unaisikia?
Naisikia vizuri.
Yeyote akaingia humu ndani bila idhini yangu.
Nikutoe hofu mchungaji, kwa sababu mimi mwenyewe najielewa na maamuzi yako ni lazima nitayafuata. Kwa hiyo nipo tayari kwa kufuata mazungumzo yako na mamlaka yako.
Safi sana. Napenda kijana kama wewe. Lakini kuna kingine nyinyi vijana, na kama tunavyojua vijana maji ya moto. Ukapata kabinti huko, ukajua labda pengine mwema, pengine ndio hao wanatumwa tumwa na watu. Hiyo kitu sitohitaji sana kipindi hichi, kwa sababu kuna miingiliano mingi sana. Sasa mimi sitaki hicho kitu kitokee. Tunaelewana?
Nakuelewa vizuri sana.
Mimi yangu ni hayo tu, nisizidishe sana wala nini la kwako.
Sawa.
Mchungaji alisimama mbele ya madhabahu akihubiri neno la Mungu, lakini moyo wake mbali. Katibu wa kanisa jicho lake likamtazama. Mchungaji alisimama mbele ya madhabahu.
Mira, jambo lililonileta hapa ni moja tu. Hivi kwa nini Pastor Wilbur alitimuliwa kanisani?
Yaani hujui? Kuna vitu vingine sipo hapa mtaa mzima wote tunafahamu kwamba Wilbur katimuliwa pale kanisani kwa sababu hakuna kingine, ni ufuska, umalaya wake wa waziwazi. Aha. Yaani ulikuwa hujui? Watu wote hapa wanajua, wote. Yaani mpaka uongozi wa kanisa ukafahamu hilo swala mapema tu.
Na kati yako wewe na Wilbur na mke wa Pastor Wilbur, nani afaa kuhukumiwa?
Wewe unazungumza nini bwana? Sasa mimi nihukumiwe kwa lipi? Hukumiwe kwa lipi mimi? Wewe vipi unachukua mimi yeye? Mimi sio yeye. Wewe afu wewe usiniletee unafiki na wewe.
Una hakika na maneno unayosema?
Asilimia zote. Sio mimi, tumuulize mtu yeyote atakwambia. Yule bwana yule. Malaya kama nini?
Okay. Vipi kuhusu msiba wa mke wa Pastor Wilbur?
Rose kafa.
Hujui?
Mimi ndo kwanza nakusikia wewe. Maanake nilisikia katoka si kaenda kijijini kwao kusalimia si na nini. Yaani kuna vitu vingine kasi sijui. Kumbe Rose kafa.
Sawa. Ila kuna jambo nataka kukuambia. Katika maisha yako usiwahi kuhukumu. Sawa? Adhabu ya hukumu ni Mungu tu peke yake. Na mengine ukitaka kujua zaidi mfuate Wilbur.
Hizo stories za mtaani hizo. Watu wote wanajua Wilbur ndio tatizo. Mimi ushawahi kunifuma hata siku moja mimi? Wewe nini bwana?
Ni sawa.
Msisikilize maneno ya watu. Afu nyinyi watumishi. Mtumishi hafai kuwa hivyo. Wakota maneno mtaani. Labda uloleta la maana kabisa ni hicho kifo cha Rose.
Ni sawa. Kitu mimi nitakachokuacha nacho.
Rose kafa.
Mchungaji alisimama mbele ya madhabahu akihubiri neno la Mungu, lakini moyo wake mbali. Katibu wa kanisa jicho lake likamtazama. Mchungaji alisimama mbele ya madhabahu.
Karibu sana mchungaji, hapa ndo kwangu. Utakuwa unaishi chumba hiki hapa na mimi chumba changu hiki hapa.
Naam.
Kitakachopatikana tutakula, maisha mengine yataendelea. Kwa kuwa nimejitolea kukusaidia ndugu yangu.
Dada Halima, mimi nakushukuru sana. Kiuhalisia, yani nashindwa hata kujibu kwa sababu nimetafakari sana kwa namna ambavyo mazingira jinsi yalivyo. Nimezunguka huku na kule walau kuhitaji msaada kwa watu ambao ninaofahamiana nao, lakini imekuwa ni ngumu sana. Lakini nikushukuru wewe na nimshukuru Mungu kwa kukupa moyo wenye huruma na upendo, kwa sababu kama sio Mungu kukupa moyo huu wala usingenihurumia kuweza kunipa hiyo nafasi ya kukaa hapa kwako. Kwa hiyo ninashukuru sana ndugu yangu, asante.
Usijali ndugu yangu, kuwa na amani.
Asante.
Shida, karibu sana.
Alisimama mbele ya madhabahu akihubiri neno la Mungu, lakini moyo wake mbali. Katibu wa kanisa jicho lake likamtazama.
Habari yako kaka?
Ni nzuri, karibu.
Ah, asante. Nimekuja kumuulizia mchungaji Wibori.
Pastor Wibori.
Eh.
Pastor Wibori kiufupi hapa ana muda mrefu hayupo. Yaani kiufupi mamangu hapa Pastor Wibori ameshahama.
Du, amehamia wapi?
Hapo siwezi nikafahamu. Na ili umpate vizuri uende kanisani. Ambaye utakayemkuta huko kanisani basi atakupa maelekezo yote ya Pastor Wibori. Haya, karibu.
Ah, asante.
Haya, sawa.
Alisimama mbele ya madhabahu akihubiri neno la Mungu, lakini moyo wake mbali. Katibu wa kanisa jicho lake likamtazama. Mchungaji alisimama mbele.
Sister Lulu, mimi nimekufuata hapa na jambo moja tu, na nakuamini kwa sababu wewe ni mtu wa karibu yangu, na endapo nikipatikana na jambo nikija kwako naona ni sahihi tu. Kuna jambo linanisumbua, limenikosesha amani kabisa, hata usingizi nakosa. Ni kuhusu mchungaji Wibori. Ni kuhusu mchungaji Wibori. Unajua kanisa letu sasa ni kama linayumba yumba, kuna tetesi za sintofahamu kuhusu Pastor Wibori na Mirambo. Sasa sijui utashauri nini kuhusu hili jambo,
Nakuelewa, nakuelewa tena sana. Unajua ni vitu ambavyo vinaumiza, yaani inaumiza mno. Unajua ni vitu ambavyo vinagusa sana nafsi. Kitu cha kwanza ambacho tunatakiwa kufanya ni kutafuta sehemu ya kuishi pasta. Tukishapata sehemu ya kuishi pasta, hatua inayofuata ni sisi kumtafuta pasta.
na ndio maana nakuamini. Mimi najua nikija kwako sikosi jawabu,
Karibu.
ndio maana nakuamini. Bwana asifiwe.
Amina.
Na vipi kuhusu Wibori na Pastor Mirambo? Kwa sababu si unajua kuna vita baridi hapo chini.
Ni kweli, lakini tukishapata sehemu ya kuishi pasta na tutamtafuta. Tukishampata pasta, then tutajua ni nini anachokitaka.
I see.